Mzimu wa mwitu. Mzimu wa mwitu ni mzimu uliokuwa unamilikiwa na koo ya Bwana Lipalapala. Kutokana na kushindwa kuumiliki na kuhudumia mzimu huo wa mwitu, ndipo ndugu na familia ya Bwana Lipalapala walipoamua kwenda kuutelekeza katika maporomoko ya kijiji cha Zomboko. Ndugu wa Bwana Kindo Hashim Kindohile walipotembelea katika maporomoko hayo akiwa na mpenzi wake, ndipo taharuki ilipotokea. Kwa makosa walioyafanya wapenzi hao, misukosuko, matatizo, shida, mauti zilitokea.
Mm. Pesha kwa ajili yako.
Sasa shika hapo tuone ninavyoruka kama steering.
Wapi?
Kule juu.
Ah, we soboto.
Hesabu.
Ngoja kwanza. Okay. Nahesabu. Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Ndio kama nishapanda.
Ah, we. We mwongo, wanawake waongo.
Mm.
Mm.
Utanidondosha.
Mm. Naanzaje?
Nimefurahi kuja hapa.
Mfurahi.
Sio mzuri. Ah,
Yaani wewe shika. Eh, nenda.
nenda ukachukua.
Uchukua.
Bana, msubiri, acha uoga.
Na mama mtu unachukua kichwa chako. Wacha.
Hivi muone kama pacha yako.
Oh, ndio umefanana naye.
Ah, wewe. Sijui ndo nani huyu?
Huyu wewe. Unaona? Ona imani pua ya kwako.
Huyu
Kwanza mwangalie hizi nyusi.
Hawezi kuwa na pua kama ya kwangu.
Mwangalie kwanza hizi nyusi hizi.
Kwa hizi nyusi za matope ndo zangu.
Zione kama za kwako hizi.
Hii pua ndo kama ya kwako.
Rangi ya kwako.
Pua imekaa hivi.
Wewe domo sasa ya kwako hii.
Eh, jamani. Basi haya macho ya kwako. Kwa
Eh, macho ndio ya kwangu nimekubali.
Ah. Eh, na mdomo pia ya kwako pale kama umenuna nuna hivi.
Au mdomo wa kwako bwana. Okay.
Ona kwanza na vinywele zako. Mama. Ah. Umesema kafanana mimi mpaka kadondoka.
Sana maneno.
Ndiyo sasa angalia jamani, mdoli wangu mwenyewe nimempatia tabu.
Usijali basi.
Pochi yangu iko wapi?
Nilikuwa nimesahau kule.
Eh. Kafati sasa.
Basi sawa, nisubiri hapa hapa.
Bye.
Bye bye. Chai. Umefanya nini? Umefanya nini?
Sasa huduma yetu kwa sasa inaishia hapa katika kukisafisha hichi kidonda, lakini pia kama namna ambavyo unaona tumekifunga. Ila kuna kitu kimoja nahitaji kukitambua kutoka kwako. Hili jeraha limesababishwa na kitu gani? Maana wakati nasafisha nilijaribu kuangalia kama ameng'atwa na nyoka, lakini sikuweza kuona hizo dalili. Ni makucha ya paka, lakini hapana. Hivyo tungependa kujua kutoka kwako wewe mwenyewe ni kitu gani ambacho kimesababisha wewe uweze kuwa na hili jeraha.
Kikweli hata mimi mwenyewe sielewi. Maana pale niliposimama pale, baada ya huyu kutoka kunifuatia pochi yangu, nikaona mfano wa kitu kama moshi mweusi mweusi hivi, nikawa mbele sioni. Baada ya hapo ndo najikuta ninatoka damu.
Basi sawa, hakuna shida. Ila swala la msingi ambalo lipo, inabidi sasa apate kupigwa sindano kwa ajili ya kuua infection, na hiyo sindano gharama yake ni shilingi 60,000. Hivyo kama mmejiandaa nayo au mko nayo hapo, tuweze kumpiga ili kuweza kuua infection na bakteria ambao wanaweza kusababisha madhara katika mkono wake.
Dokta, 60,000. Kusema kweli dokta, kwa leo hii hiyo 60,000 sina, labda kwa kesho. Acha leo nikaipambanie, alafu kesho nimlete mapema zaidi achome hiyo sindano.
Sawa, hilo halina shida, mnaweza mkaenda, lakini pia kesho mkarudi, ila jitahidini iwe ni mapema sana, na jambo la kusisitiza kwamba isifike siku mbili bila kupigwa hiyo sindano, ili tuweze kuua hiyo infection mapema kabisa. Haya, itakapozidi hapo Itakuwa ni kubwa zaidi. Nafikiri tumeelewana.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Basi sawa, niwatakie siku njema. Karibuni sana katika hospitali yetu.
Asante, nashukuru.